Karibu sana kwa wale ambao wanazidi kutazama pale, make sure umesubscribe, click notification bell, alafu ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Yani unapo click subscribe, ambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, then share ujumbe huu, nipe thumbs up, weka comment yako hapa chini, itakuwa vyema zaidi. Twende live sasa. Naam, ni wakati wa pita pita za kwangu, na moja kwa moja basi kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niweze kudokolea tu kwa kifupi pale ni maeneo yapi ambayo niliweza kufika asubuhi ya leo. Naam. Nikafika katika eneo la kule Tharaka, inaitwa Irunduni. Irunduni kule Tharaka, ambapo basi kuna kisanga kilishuhudiwa katika soko moja la hapa pale, jamaa mmoja alipovamia kina mama walipokuwa wakiuza matunda akidai walikuwa wameharibu jina, akaachwa na mkewe. Yaani jamaa ameenda kwa kina mama pale sokoni, anasema kwamba nyinyi ndio mmeniharibia ndoa yangu. Mpaka akafanya biashara ikasimama kwa muda. Kisa na maana mzana wa vuruga au wamama hao. Inasemekana kwamba huyu mwanaume alipatana na dada fulani sokoni tu, na alipopatana na dada huyo, kabla akae na huyu dada muda mrefu kidogo, akaamua kumuoa kiharaka haraka tu. Wamama kaangalia akasema, okay. Of course wakaanza kuongea, maana hawakufurahishwa na hiyo mbio ya kuoa huyo mwanadada kwa haraka. Na jambo hilo basi walipokuwa wakiongea na kadhalika, huyu mwanaume anasema kwamba ndio ilileta kasheshe, ndiposa basi akaachwa na mke. Kwa hivyo mwishowe ameachwa na mke. Kwa hivyo basi anasema tatizo kubwa ni hawa mama na msheneo kule sokoni. Kwa hivyo anawalaumu, sijui sasa watamsaidiaje kurudisha mke ama sijui. Naam, nikatoka kule basi nikaenda milima na mabonde. Nikaenda eneo la hapa kule Thika. Baada ya kutoka kule Tharaka nikapitia Thika. Thika hapo eneo la Thika mjini tu, town pale, ambapo kizaza kilishuhudia katika sherehe moja eneo hili baada ya jamaa mmoja kumzaba makofi. Alizaba mwenzake makofi. Kisa na maana ni kipi? Anasema kwamba alimzaba makofi makali makali alipogundua kwamba, unajua ni sijui kama watu ambao twajifunza ama hatujifunzi. Maana huyu ni mwanaume ambaye walikuwa wameenda kwa graduation, ile hali ya kufuzu ya dada fulani. Na huyu dada yasemekana kwamba huyu mwanaume amekuwa akilipia huyu mwanadada karo ya shule. Yeye ndiye alimpenda na akasema kwamba atamuoa, lakini kabla amuoe akasema basi acha nikulipie karo ya shule, akaamua kumsomesha. Na baada ya kulipa karo ya shule, msichana sasa amefuzu, ameenda kwenye sherehe ya kufuzu, akagundua kumbe mwanadada huyo amealika jamaa mwingine. Na huyu jamaa kumbe ni rafiki yake tena, ni chali yake, vijana vile wanavyosema. Kwa hivyo alipogundua akasema, yani mimi nimekupenda, nimekulipia karo ya shule, alafu ndio unaleta mwanaume mwingine kwa sherehe yako ya kufuzu, hata huna aibu. Alizaba mwanadada kofi na kwambia. Sasa huyu jamaa alikuwa na haki ya kumzaba kofi kweli? Na je, wapi kitumbua kiliingia mchanga? Alikosea wapi? Ama ako sawa tu? Ama ni fate? Sijui. Haya, wasemaje? Zidi kusemezana nami pale. Na nikimalizia basi nikafika katika eneo la kule, nikavuka, nikasema acha Nairobi niachane nayo. Nikavuka mpaka kule Angurai. Angurai iko maeneo kule Teso, ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa aliwashtua wateja kwenye hoteli moja hapa alipokataa kulipiwa. Unajua, sijui angekuwa ungekubali. Huyu ni mtu ambaye ulikuwa na mpenzi wako na mkawa mnapanga kuoana, na ukawa na rafiki yako ambaye basi anajua mipango yenu, na kidogo kidogo tukafika mahali mkatofautiana na mpenzi wako mkaachana. Ghafla bin vu ukakuja kugundua kwamba kumbe aliyepindua serikali ni rafiki yako ambaye alichukua mpenzi wako na rafiki yako wa dhati. Kwa hiyo basi kilichofanyika ni kwamba siku moja jamaa kwenye hoteli, akaingia kwenye hoteli, akiangalia kwenye menu pale, jamaa akaambia waiter, huyu wacha tu aitishe, kila ataitisha mimi nitalipa. Akaambia waiters, huyu anilipie, huyu saitani haizi nilipia. Kumbe shida kubwa ni kwamba huyu alimpokonya, alipindua serikali. Kwa hivyo basi alipindua serikali, anasema hata kunilipia, sitaki unilipie. Kwani walikwambia sina pesa? Na jamaa anajua vizuri kwamba mtu ukiona anaangalia menu, ukienda kwa hoteli unapata mtu anaangalia menu, ni pesa hakuna. Kwa hivyo anataka kuangalia bei. Hii ni pesa ngapi? Hii ni pesa ngapi? Kwa hivyo akajua juu huyu hana kitu, si nimlipie tu kila anataka kula. Kumbe, na by the way, kuangalia menu ni kuonyesha kwamba huna kakitu, sijui. Na wewe unaweza kubali aliyepindua serikali akulipie chakula hotelini? Haya, tafakari zaidi. Ndio hayo basi kwenye pita pita za kwangu. Sijui asemaje, make sure basi umezidi kusemezana nami pale. Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu.
Naam, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Nipe thumbs up, like, comment pale. Je, angalikuwa ni wewe ungeweza ruhusu mtu ambaye ni amekunyang'anya ex wako, yule amekunyang'anya yule ambaye alikuwa mchumba wako, sasa yeye ndiye anapanga harusi naye akulipia lunch ama chakula? Sijui. Na vile vile na mengineyo yale, yule ambaye amelipia karo ya shule na kadhalika. Maoni yako yepi? Kwa hivyo weka comment yako hapa, click notification bell, subscribe, alafu hapa juu copy the link, share. God bless you. Ni Victor Mandala kwenye Pita Pita za kwangu.